Mwana Chamber Talkshow, naitwa Amini Nyaungo. Karibu sana na hii ni Asubuhi Magazetini, lakini leo tunakuwa tofauti kidogo kwa sababu tutaingia kwenye tovuti ya www.azaniapost.com kuweza kupata habari moja moja katika kila kipengele, ambapo kuna vipengele karibuni sita vinapatikana katika tovuti hiyo, ambapo kuna agendas, kuna politics, kuna economic, sports, education, health, entertainment, science and technology, ambapo vyote vinapatikana katika tovuti hii ya Chamber Talkshow. Lakini tukiingia kwenye magazeti moja kwa moja, ambapo tunaangalia tu vichwa vya habari vinavyoshika kwa siku hii ya leo, gazeti hili la The Guardian nasema Acacia scrap Buzwagi mine to asset acquisition for time being. Alafu habari nyingine kubwa hapa inaonyesha habari picha, ambapo kama unavyojionea mwenyewe hao ni wanajeshi wale wa Gambia pamoja na raia wakiwa katika mbuga hapo wakiangalia mambo fulani. Lakini Tanzania now facing big shortage of chicks, ukosefu wa kuku huo ndio wanauelezea hapo. Tumekatazwa kuingia ndani moja kwa moja, lakini kwa mapitio hayo unaweza kufahamu na kuinunua gazeti lako hili la The Guardians, unaweza kupata kujua nini walichokiandika waandishi wa habari waliobobea kupitia gazeti hili. Lakini pia BOT cautions amid Bitcoin brace. Ni gazeti la The Citizen hili ambalo linaandika hivyo. Daily News inasema we are fine Tazara contract to say, kama tunavyoliona gazeti hili. Lakini you will have to drag, you will have to drag. Hili ni gazeti la HIV Patents Assure. Chinese film tech led to in 8986 Africans Development Partnership. Hili ni gazeti la Daily News. Tukiingia moja kwa moja katika gazeti, katika tovuti ya Chemba ya Azania Post, kama unavyoona hapo katika kipengele hiki cha agendas inasema Tanzania Kikwete supporters Chalinze with 300 bags of cement. Hapo utamwona rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete pamoja na mtoto wake ambaye ni mbunge wa Chalinze pamoja na mama yake Mama Salma Kikwete wakiwa pamoja. Hii ni Azania Post imeandika habari hiyo. Katika kipengele cha politics, habari kuu inasema Zimbabwe Mugabe back opposition party named leader to challenge Mnangagwa. Lakini pia tukiingia habari nyingine ya politics pia legislator resign in protest over Mugabe, wameandika hawa Azania Post. Tukiingia kwenye education, Dangote Cement provide multi millions Naira education scholarship, ili gazeti la Azania Post inaandika hivyo. Lakini pia kwenye health tunaona wameandika HIV antibody tested on monkey potential effective. Nani huyo alioandika? Nimwangalia hapa atakuwa.